Karibu sana kwenye Afya Yako. Leo tunazungumzia ugonjwa ambao unagusa familia nyingi sana, kisukari. Umeshawahi kusikia kijana wa miaka 30 au 40 akisema tayari ana kisukari? Kwa nini hali hii inakuwa ya kawaida siku hizi? Ni makosa gani tunayoyafanya kila siku bila kujua yanatufikisha huko? Leo tutazungumza yote haya na mwisho nitakueleza jinsi ambavyo unaweza kujilinda mapema kabla kisukari hakijakufikia. Ninachokuomba, dakika zako 4 tu au 5 uweze kunisikiliza, na pengine kuna kitu ambacho unaweza kujifunza na kikaweza kukusaidia. Naitwa Dr. Beni, karibu twende pamoja. Sehemu ya kwanza nitazungumzia makosa ya kila siku ambayo tunayafanya. Moja ni ulaji wa vyakula vya sukari na mafuta kupita kiasi. Vyakula kama soda, juisi za dukani, mikate yenye sukari nyingi na vyakula ambavyo vinakuwa vimekangwa sana. Sasa ukiwa unatumia hivi kila siku, vinaongeza sukari kwenye damu haraka na kuichosha kongosho yako. Hii ikijirudia mara kwa mara, siku kwa siku, mwili utashindwa kudhibiti sukari na hapo kisukari kitaanza kutengenezeka.
Shida ya pili ambayo inaweza kusababisha tatizo hili ni kutokufanya mazoezi au kutokuwa na tabia ya kufanya mazoezi au kukaa muda mrefu bila kufanya mazoezi. Sasa watu wengi wanakaa ofisini siku nzima au wanatumia muda mwingi kwenye simu na television.
Mwili unapokosa kuchoma hizi calories, sukari inabaki kwenye damu. Sasa hii ndio sababu hata kula chakula kidogo sana bila mazoezi bado unaweza ukapata kisukari. Maana kuna watu wanakuambia labda ngoja mimi nifanye diet, nakula chakula kidogo, najinyima kula. Lakini kama haufanyi mazoezi, hata kama unakula chakula kidogo sana, kinatosha kabisa kuweza kusababisha uweze kupata kisukari, kwa sababu zile calories zinakuwa zinashindwa kuchomwa kwenye mwili. Hilo ni jambo la pili ambalo linaweza kupelekea shida hii ya kisukari. Jambo la tatu ni kutokujali uzito wa mwili. Wengi wetu tunasema kitambi ni kawaida ya wanaume au mwili mkubwa ni afya. Ukweli ni kwamba uzito kupita kiasi hasa tumboni huongeza hatari ya kisukari mara mbili au zaidi. Kitambi sio fahari, bali ni hatari ya kiafya. Sasa sehemu ya pili naomba nizungumzie dalili za awali ambazo unaweza kuzipuuza ambazo zinaweza kuashiria kisukari. Kisukari hakiji ghafla, rafiki zangu. Kuna dalili za mapema ambazo watu wengi huwa tunazipuuza. Ya kwanza ni kiu ya mara kwa mara, hata baada ya kunywa maji. Unakunywa maji lakini bado unahisi kiu ya mara kwa mara. Dalili ya pili ni kukojoa mara nyingi, hasa usiku. Usiku mtu analala, unakuta unaamka zaidi ya mara 5, mara 6 unaenda kukojoa. Ni dalili ya hatari ya kisukari. Dalili ya tatu ni uchovu usioelezeka. Unakuwa tu unachoka bila sababu yoyote ya msingi. Dalili ya nne ni kupungua uzito bila sababu ya msingi. Na dalili ya tano na ya mwisho ni kupona taratibu kwa vidonda vidogo vidogo. Unakuwa na vidonda lakini kinachukua muda mrefu sana kupona. Hiyo inaweza kuashiria kwamba kuna shida au una dalili za kisukari. Kama unaona dalili hizi, ni vyema ukapime mapema. Usisubiri zikuzidie ndipo uanze kuwa na wasiwasi au ndipo uende hospitali. Sehemu ya tatu na ya mwisho naelezea nini cha kufanya sasa. Ufanye kitu gani ili uweze kujilinda wewe na familia yako dhidi ya kisukari. Habari njema ni kwamba unaweza kujilinda mapema. Fanya mazoezi angalau dakika 30 kila siku. Hata kutembea kwa mwendo wa haraka haraka inasaidia.
Kula mlo bora, ongeza matunda, mboga mboga, nafaka zisizokobolewa na maji masafi. Hizi zote zinasaidia kujilinda dhidi ya kisukari. Punguza au epuka kabisa soda na vyakula vya kukaanga mara kwa mara. Hili vitakuletea matatizo ukiviendekeza. Pima afya yako angalau mara moja kwa mwaka, hata kama haujisikii kuumwa. Itakusaidia sana. Angalia, inawezekana kuna tatizo wanaweza kaligundua mapema na likaweza kutibika katika hatua za awali. Kwa kuhitimisha, niseme tu kwamba rafiki yangu, kisukari hakichagui umri. Watu wengi wanakipata mapema kwa sababu ya makosa madogo madogo ya kila siku. Usisubiri hadi madaktari wakueleze, anza leo kuchukua hatua. Asante kwa kuangalia video hii kwenye channel hii ya Afya Yako. Tafadhali subscribe, like na share video hii ili ujumbe uwafikie watu wengi zaidi. Afya yako ni mtaji wako. Linda afya yako leo kwa maisha bora ya baadaye. Asante.